Na inakuwa haina umakini wa kuweza kumfikia Mavugo.
Imamu Shabani, Athumani Dennis akaa uzuri Simba. Shiza Kichuya anavyoshangilia kama star wa timu ya shule hii. Kigusa mpira tu jukwaa zima.
Na kwa Arusha Shiza Kichuya anapendwa kuliko, na jezi zake zilisha mapema kabisa kuliko jezi yoyote ya Simba.
Mmoja malalamiko ya uza jezi, walikuwa wakiuza jezi kule wanasema walikosea kuleta jezi chache nambari 25. Ajib Ibrahim Migomba, Ndemla, Besa la Bukungu, Saidi Ndemla, jaza ndani nzuri ile, lakini anaondosha Hamisi Hamisi. Kotei James, Abdi Banda, Laudit Mavugo, Mohamed Shiza, Shiza Kichuya, Mohamed Hussein, jaza ndani ile, ndosha maridadi Eliau Edward,
Upigaji wa cross umekuwa ni tatizo kwa Simba, pengine hazifiki pale ambapo zinatakiwa kufika kwa maana ya kimo, na zimekuwa ni rahisi kwa mabeki wa Madini.
jaza ndani kule, anaondosha tena Eliau Ndemla, Besa la Bukungu anajaribu shuti la mbali lile, na hata kwenye lango pia umeenda mbali na lango. Jean Viere Double B Besa la Bukungu, mutu ya Kongo.
Moja kati ya wachezaji ambao wana utulivu wa hali ya juu pale anapokuwa na mpira,
Amog bado akiendelea kutoa maelekezo. Naona hawa vijana wa Madini vipi ambao wataka kumtoa nishai. Nishai ni neno la kumpa mtu fedha au kumtia aibu. Wamemtoa nishai. Ondosha Lazaro Constantini, Shabani Imamu. Haya, papatu papatu Banda anaambiwa amechezewa madhambi na Athumani Dennis. Faulu ukienda kupigwa na goalkeeper Daniel J. Mpira ukimalizika hapa, ulinzi inabidi uimarishwe, maana watu wako ndani ya uzio. Ondosha Lazaro Constantini, James Kotei, Besa la Bukungu, ondosha Mwakiwa Feruzi, Athumani Dennis na goalkeeper ameutoa nje.
na vile ndo kipa anatakiwa kufanya. Unapopiga basi upige mbali sana, upate wakati wa kurejea langoni.
Mwakiwa Feruzi jaza ndani mpira ule, kinaonekana hauna purukushani yoyote kwenye lango la Simba. Hamisi Hamisi amepiga mahesabu vibaya. Mavugo!
Lile ni goli alolifikiria kichwani baada ya kumpima mlinda mlango ambaye alikuwa amesogea kidogo kutoka katika lango lake.
King Laudit Mavugo anawaamsha mashabiki wa Simba kanda kaskazini walioingia kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Makosa alofanya beki Hamisi Hamisi, Mavugo akagonga kichwa na golikipa wake pia alikuwa amekwisha kuondoka Ramadhani Chalamanda. Uwanja umelipuka kwa shangwe.
Hivi ndivyo alivyokuwa. Alishindwa kumiliki mpira, Laudit Mavugo akatulia na kupiga kichwa ambacho hata angefanyeje yule golikipa asingefikia, na matokeo yake yeye na wachezaji wenzake wakabaki kulitazama tu lango ambalo nyavu zake zinatikisika.
Simba 1 Madini Sports Club 0. King Laudit Mavugo kumpiga golikipa kanzu ya takamoyo, maana anaruhusiwa kudaka. Wanabidi ujitoe kweli kweli.
Sasa hapa kazi ni moja tu kwa Madini, kuhakikisha kwamba wanapata bao kuweza kusawazisha, kwa sababu kubaki hivi ilivyo haina faida kwao, ina maana watakuwa wameondoshwa kwenye hatua hii ya robo fainali.
Na hii hakuna Bakari Kigodeko na ameingia, ametoka Mohamed Athumani yule ambaye alipata majeraha.
Nadhani kocha anachokifanya ni kwanza kuingiza sasa wachezaji wenye uzoefu. Tafahamu Kigodeko ni mchezaji wa muda, labda uzoefu wake unaweza ukabadilisha mambo ndani ya uwanja.
Abdi Banda Junior ondosha maridadi Lazaro Constantini, Shabani Imamu, Awesu Awesu Imamu, Makiwa Feruzi kwenye freezer anaweka chini, na kazi ya freezer ni kupooza. Kamata goalkeeper Daniel J bila upinzani wowote.
Kadiri muda ulivyokuwa unaongezeka, imani kwa upande wa Madini ilikuwa ikiongezeka, lakini goli hili linaweza likawa limewashusha ile imani, na sasa wakiwa na hofu hata ya kupatikana kwa bao la pili
Pengine mabadiliko ya Ndemla yaongeza.
kabisa.
Banda gonga ile beki asifiwi, lakini goalkeeper Ramadhani Chalamanda anza na captain wake Priscus Julius. Kuna watu wanaruka ukuta wanaingia uwanjani.
Na wakati huu tunazungumza, si habari nzuri kwa Watanzania. Azam wako nyuma kwa bao 1-0
Jaza kona kule kwenda nje.
dhidi ya Mbabane Swallows, ikiwa ni dakika ya 42, ikimaanisha kwamba ni sare ya bao 1-1 mpaka sasa.
Mkude naye hali kadhalika anaingia kuchukua nafasi ya Mzamiru Yasin. Pengine kocha amehofia kadi nyekundu.
Na kama alivyokuwa akicheza Awesu Awesu, mchezaji mwenye maudhi yule, na kuna changamoto ambayo ilitokea muda si mrefu pia ilimkutanisha yeye pamoja na Awesu na mwamuzi ya kuona ile, na pengine ingeendelea hivi ingeleta madhara kwa kadi nyekundu. Mkude na inakuwa haina umakini wa kuweza kumfikia Mavugo.
Imamu Shabani Athumani Dennis akaa uzuri Simba. Shiza Kichuya anavyoshangilia kama star wa timu ya shule hii. Kigusa mpira tu jukwaa zima.
Na kwa Arusha, Shiza Kichuya anapendwa kuliko, na jezi zake zilisha mapema kabisa kuliko jezi yoyote ya Simba.
Mmoja ya malalamiko ya wauza jezi walikuwa wakiuza jezi kule, wanasema walikosea kuleta jezi chache nambari 25. Ajib Ibrahim Migomba, Ndemla, Besa la Bukungu, Saidi Ndemla, jaza ndani nzuri ile, lakini anaondosha Hamisi Hamisi. Kotei James, Abdi Banda, Laudit Mavugo, Mohamed Shiza, Shiza Kichuya, Mohamed Hussein, jaza ndani ile, ndosha maridadi Eliau Edward,
Upigaji wa cross umekuwa ni tatizo kwa Simba, pengine hazifiki pale ambapo zinatakiwa kufika kwa maana ya kimo, na zimekuwa ni rahisi kwa mabeki wa Madini.
jaza ndani kule, anaondosha tena Eliau Ndemla, Besa la Bukungu anajaribu shuti la mbali lile, na hata kwenye lango pia imeenda mbali na lango. John Viere Double B Besa la Bukungu, mutu ya Kongo.
Moja kati ya wachezaji ambao wana utulivu wa hali ya juu pale anapokuwa na mpira.
Omog bado akiendelea kutoa maelekezo. Naona hao vijana wa Madini vipi ambao wataka kumtoa nishai. Nishai ni neno la kumpa mtu fedha au kumtia aibu. Kama umemtoa nishai. Ondosha Lazaro Constantini, Shabani Imamu. Haya, papatu papatu Banda anaambiwa amechezewa madhambi na Athumani Dennis. Faulu ukienda kupigwa na goalkeeper Daniel J. Mpira ukimalizika hapa, ulinzi inabidi uimarishwe, maana watu wako ndani ya uzio. Ondosha Lazaro Constantini, James Kotei, Besa la Bukungu.
Mwakiwa Feruzi. Athman Dennis na goalkeeper ameutoa nje.
Na vile ndo kipa anatakiwa kufanya, unapopiga basi upige mbali sana upate wakati wa kurejea langoni.
Mwakiwa Feruzi jaza ndani mpira ule, kinaonekana hauna purukushani yoyote kwenye lango la Simba. Hamisi amepiga mahesabu vibaya. Mavugo!